Uweze Mtibwa Sugar wao wapo nafasi ya 16 wakiwa na alama. Dodoma yupo katikati kwa ajili ya kundi kubwa ya michezo ambayo wamecheza. Imepitishwa pasi ile moja kwa moja, si nzuri yeye kupita, lakini kashindikana baada ya kufanyiwa madhambi. Salum Abubakar Sure Boy. Sure Boy. Pasi ya pembeni kwa Kasim Haruna Tiote. Takwenda mbele zaidi, amekataliwa katika njia na Salum Abubakar, mpira mrefu umewekwa katika njia. Alikuwa alitaka kupita pale kumpita kumzidi maarifa Sure Boy, lakini Sure Boy akakataa, akablock mpira ule, akapita kwenye defense Max Nzengeli. Sure Boy. Sure Boy. Max Nzengeli. Sure Boy abadilisha mwelekeo pembeni, huku anachezwa kwa kichwa na Skudu. Sure Boy katikati ya uwanja anavimba yeye, ameutenga mpira pembeni kule kwa Kibu. Sure Boy. Sure Boy niachia pasi ile nzuri kwa Sure Boy tena. Pasi za Sure Boy zinakuwa uhakika, akiwa anatafuta Sure Boy. Mpira wake mrefu umepokelewa katika kikosi cha Stars dhidi ya Morocco. Twalib Hassan amepokwa mpira na Sure Boy, liacha mpira kwa Skudu. Nickson Kibabage, Skudu, Sure Boy anazunguka tena Sure Boy, lakini ameutoa nje mpira. Ladak Adi Mrope anathibitisha kwamba yuko makini. Nasir Kombo, Sure Boy, Sure Boy kwenye control bado anaendelea kuondoka, anasogea mbele. Sure Boy, kuna mwingine anaweza akakasirika akasema mpaka mpira upotee ndo apige apulize kipenga mwamuzi. Ni advantage ilitolewa na mpira. Sure Boy Geli Salum Abubakar mautenga pembeni kule, apitisha pasi na Sure Boy. Sure Boy amecheza Ladaki Juma Chasambi amekwenda chini. Max Nzengeli wanaondoka wananchi. Mpira mrefu ule umewekwa katika njia, alinyosha jaribio lile lakini halikupita mbele ya Sure Boy. Mazidi pasa tatu wamepata Yanga. Mtibwa akionekana kuwa na namba kubwa zaidi katika nusu yao, kwenda kupress Mateo Salum Abubakar ni Sure Boy amecheza na Nixon Ibra. Sure Boy Babu Kaju meka pembeni kule, ilikuwa ni counter attack nzuri ambayo anaitengeneza. Counter attack pale nafasi akicheza na Jamal Masenga ambaye kwa sasa yuko Tanzania Prisons. Sure Boy Nickson Kibabage na Asad Mrope, mwamuzi huyu anamaliza. Gharib Mzinga, ni half time.
Karibu tena kwenye safari ya dakika 45 za kipindi cha pili mchezo wa ligi kuu ya NBC. Young Africans nyuma ambao zimekutana timu mbili zenye wasifu mkubwa. Mimi ni Kilwa Fen. Imeshindikana. Jaribu kusogea tena ndani zaidi, Ladaki Chasambi alikuwa atafuta boksi la kujidai, lakini imeshindikana, amemalizwa. Wa wapinzani wengi ameshindwa kupenya. Sure Boy Moloko, Salum Abubakar anaanza Joyce Lomalisa Mutambala ambaye ana majeraha. Wako nyuma nyuma, kuna timu zimecheza raundi nyingi zaidi, wameruhusu mabao matano peke yake. Jibu wenyewe Pacome yote. Salum Abubakar wake mrefu umedhibiti nyuki kama wote nchi. Salum Abubakar, Stefan Kizo salia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Pacome Zouzoua ametengwa mpira pembeni huku kwa Kibwana nyuma katika safu ya ulinzi, mpira mrefu katika nafasi mbele, Sure Boy 2 Mtibwa Sugar 0, dakika ni 70. Pacome Zouzoua anaachia mali ile Mtibwa. Abdul Hilali amekataliwa na Salum Abubakar. Sure Boy ni kama amewekea katika njia yake mbele, ameupoka mpira Sure Boy. Babu Kaju dhidi ya Medeama katika ligi ya mabingwa Afrika. Ya pili kuondolewa na KCCA Kasasiro Boys. Watenga mpira pembeni kule, amefanya kitu sasa. Mtibwa hawajapiga hata moja. Mchezo umemalizika. Yanga wamepata ushindi wa mabao 4-1 la Mtibwa Sugar za mchezo, na hiyo inafanya kwamba Dar es Salaam mashabiki ndio hivyo tena wanajisogeza manyumbani kwao. Full time Yanga 4 Mtibwa Sugar 1. Muda wote walikuwa nami Ghadu Mzinga Kilo Finest.